Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ahutubia Focus ukuaji wa viwanda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameshiriki na kuhutubia katika mkutano wa ngazi ya juu unaohusu ukuaji wa viwanda na kilimo cha kisasa Afrika kwenye jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika Focus unaofanyika katika kituo cha mikutano ya kimataifa cha China mjini Beijing. Ni taarifa kutoka huko nchini China. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameshiriki na kuhutubia katika mkutano wa ngazi ya juu unaohusu ukuaji wa viwanda na kilimo cha kisasa Afrika kwenye jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika Focus unaofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha China mjini Beijing. Afande afikishwa mahakamani leo. Mahakama ya Hakimu Mkazi jijini Dodoma imeahirisha kesi yenye nambari 23627 ya mwaka 2024 ya kubaka kwa kundi inayomkabili Fatuma Kigondo Afande baada ya hakimu Francis Kisheni kubadilishwa kituo cha kazi. Shauri hilo lililofunguliwa na wakili Paul Kisabo lilianza kusikilizwa Agosti 23 mwaka 2024 kabla ya kuahirishwa hadi leo Septemba 5 mwaka 2024, ambapo shauri hilo limeahirishwa hadi Oktoba 7 mwaka 2024. Nje ya mahakama tumempata wakili Paul Kisabo ambaye ndiye aliyefungua shauri hili. Alisema, tulipofika hapa mahakamani tumepewa taarifa kuwa hakimu Francis Kisheni amehamishwa kituo cha kazi, kwa hiyo shauri limeahirishwa mbele ya Mheshimiwa Tungalaja, na mamlaka katika shauri hili ni kuahirisha tu kwa sababu shauri hili alijapangiwa hakimu wa kusikiliza. Na siku ya leo Fatuma Kigondo alifika mahakamani hapa, hivyo shauri limeahirishwa hadi tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Dodoma. Tunaamini siku hiyo tutatafuta shauri tumepangiwa hakimu wa kusikiliza. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi jijini Dodoma imeahirisha kesi yenye nambari 23627 ya mwaka 2024 ya kubaka kwa kundi inayomkabili Fatuma Kigondo Afande baada ya hakimu Francis Kisheni kubadilishwa kituo cha kazi. Tazo hatuendi Ngorongoro. Katibu wa NEC Taifa Itikadi, Uenezi na Mafunzo Amos Makalla ameomba radhi kwa wananchi wa Ngorongoro mkoani Arusha kwa kushindwa kwake kufika katika eneo hilo, akisema anaheshimu katazo la jeshi la polisi. Amos Makalla akiongea jijini Arusha amesema, niombe radhi kwa viongozi na wananchi wa Ngorongoro. Nilipanga kwenda Ngorongoro, tuliomba kibali tukawa tumekataliwa, na sisi kama viongozi lazima tukubali. Nitaendelea na ziara nyingine. Amos Makalla ameendelea kusema kuwa tutakaporuhusiwa tutakwenda Ngorongoro, lakini kwa muda huu tuheshimu sababu zilizowekwa za kutokufanya mikutano au ziara huko Ngorongoro. Wengine walipojulishwa wakaanza kupiga kelele na kulalamika, na sisi tunawaonyesha kuwa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja kuwa ni chama chenye serikali, hatuwezi kubebwabebwa, lazima tufuate taratibu. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye katibu wa NEC Taifa Itikadi, Uenezi, Mafunzo Amos Makalla ameomba radhi wananchi wa Ngorongoro mkoani Arusha kwa kushindwa kwake kufika katika eneo hilo, akisema wanaheshimu katazo la jeshi la polisi. Wafia kwa mganga kisa kubusti biashara. Jeshi la polisi Tanzania linawashikilia Mtikila Ausi maarufu kama Sheikh Mtikila, mganga wa kienyeji, Omari Abdalla na Amini Sanga kufuatia vifo vya wafanyabiashara wawili mkoani Ruvuma ambao ni Raymond Yela na Riziki Mohamed waliofika kwa mganga huyo ili kupata dawa za kuwezesha biashara zao kufanya vizuri zaidi, na wakapewa maji yaliyowafanya walegee na kufariki dunia na kisha wakazikwa kimya kimya. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi Tanzania David Misime imesema Agasti 3 mwaka 2024 katika kituo cha polisi Songea mkoani Ruvuma zilipelekwa taarifa za kupotea kwa wafanyabiashara wawili toka Julai 31 mwaka 2024. Wafanyabiashara hao walitajwa na ndugu zao walipofika kituoni hapo kutoa taarifa ni Raymond Ayela, jina maarufu kama Lei, mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa eneo la Msalala Manispaa Songea, na Riziki Muhammad mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa eneo la Mji Mwema Manispaa Songea mkoani Ruvuma. Baada ya uchunguzi na mahojiano, mganga wa mwenzie alikiri wafanyabiashara hao kufika nyumbani kwao wakiambatana na mfanyabiashara mwenzake aitwaye Amini Sanga kwa lengo la kupata dawa za kuwawezesha biashara zao kufanya vizuri zaidi, Walionyesha maji ambayo yaliyofanya walegee na kupelekea kupoteza maisha. Baada ya kufariki walichukua na kwenda kuwazika katika pori la Munguli, kijiji cha Mtogali, Tunguli, kisha kuchukua fedha walizokuwa nazo shilingi milioni 20 na kuzigawana. Septemba 3 mwaka 2024, Mtila Ausi na Omar Abdalla waliwaongoza polisi hadi sehemu walipowazika wafanyabiashara hao. Ufukuaji ulianza kufanyika na miili ya wafanyabiashara hao ilikutwa imezikwa hapo chini. Uchunguzi unaendelea kukamilishwa ikiwepo na kisayansi ili taratibu nyingine zifuate. Ni taarifa kutoka huko Ruvuma. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania linawashikilia Mtikila Ausi maarufu kama Sheikh Mtikila, mganga wa kienyeji, na Omar Abdalla na Amini Sanga kufuatia vifo vya wafanyabiashara wawili mkoani Ruvuma ambao ni Raymond Yela mwenye umri wa miaka 25 na Riziki Mohamed mwenye umri wa miaka 30. Walifika kwa mganga huyo ili kupata dawa za kuwawezesha biashara zao kufanya vizuri zaidi, na wakapewa maji yaliyowafanya walegee na kufariki na kisha kuzikwa kimya kimya. Afande Fatuma Kigondo afika mahakamani na kesi yake yaahirishwa. Kesi iliyofunguliwa na Paul Kisabo katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma dhidi ya Afande Fatuma Kigondo ilishindwa kusikilizwa Agosti 23 mwaka 2024 baada ya afande huyo kutotokea mahakamani. Uamuzi wa kumpatia hati ya wito kwa mara nyingine ulitolewa na hakimu mkazi Dodoma Francis Kishenyi ambaye alikuwa akisikiliza kesi hiyo. Aidha, Paul Kisabo akizungumza na waandishi wa habari leo hii Septemba 5 mwaka 2024 amesema kuwa kesi ya Fatuma Kigondo imeahirishwa hadi Oktoba 7 mwaka 2024 baada ya hakimu Kishenyi kuhamishwa kituo cha kazi, akisisitiza kuwa kwa sasa kesi hiyo bado haijapangiwa hakimu mwingine wa kusikiliza. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye kesi iliyofunguliwa na Paul Kisabo katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma dhidi ya Afande Fatuma Kigondo imeshindwa kusikilizwa Agosti 23 mwaka 2024 baada ya afande huyo kutotokea mahakamani. Uamuzi wa kumpatia hati ya wito kwa mara nyingine ulitolewa na hakimu mkazi Dodoma Francis Kishenyi ambaye alikuwa akisikiliza kesi hiyo. Aidha, Paul Kisabo akizungumza na waandishi wa habari leo Septemba 5 mwaka 2024 amesema kuwa hiyo kesi hiyo ya Fatuma Kigondo imeahirishwa hadi Oktoba 7 mwaka 2024 baada ya hakimu Kishenyi kuhamishwa kituo cha kazi, akisisitiza kuwa sasa kesi hiyo bado haijapangiwa hakimu mwingine wa kusikiliza. Mzee ajiua kwa aibu ya kumbaka mjukuu. Wansilosi Ulomi mwenye umri wa miaka 56, mkazi wa kijiji cha Kifuni, kata ya Kibosho Magharibi mkoani Kilimanjaro, amefariki dunia kwa kujinyonga kwa kutumia shuka kwa madai ya kuwa alipata aibu baada ya kumbaka mjukuu wake mwenye umri wa miaka 9 na kumpa shilingi 400 ili asiseme popote kuhusu kitendo hicho. Filipina Wansilosi ambaye ni mke wa marehemu alisema awali alikuwa akifukuzwa na mumewe na aliporudi alimkuta mjukuu wake akichechemea na kulia, na alipomuuliza vizuri alimueleza kuwa babu yake alimwamsha usiku amelala na wenzake na kumfanyia kitendo hicho, na baada ya babu kugundua mkewe ameanza kufuatilia suala hilo aliamua kujinyonga. Filipina alisema kuwa mume wake aliacha usia kwamba siku ya mazishi yake mke wake na watoto wake wasiweke udongo kwenye kaburi lake. Mke alisema kuwa nikifa mke wangu, watoto wangu msirushe udongo, na mimi nikasema kwa nini unasema hivyo, kwani kitendo hicho umesingiziwa? Alimwambia mtoto wa kaka yake, mimi nitashiriki kwenye mazishi ya mume wangu, lakini sitaweka udongo kwenye kaburi lake. Ni taarifa kutoka huko Kilimanjaro. Hatimaye Wansilas Ulomi mwenye umri wa miaka 56, mkazi wa kijiji cha Kufuni, kata Kibosho Magharibi mkoani Kilimanjaro, amefariki dunia kwa kujinyonga kwa kutumia shuka kwa madai kuwa alipata aibu baada ya kumbaka mjukuu wake mwenye umri wa miaka 9 na kumpa shilingi 400 ili asiseme popote kuhusu kitendo hicho.